Lake Bwana laendelea. Oh, Bwana Yesu ndiye wako mchunga, neno lake Bwana ndiyo upanga. Jamani, mbingu zitakwisha na nchi pia, neno lake Bwana laendelea. Jamani, Yesu yuko mbele. Jamani, Yesu yuko mbele, Yesu yu nyuma, Yesu yuko kando. Sema jamani, Yesu yuko mbele, Yesu yu nyuma, Yesu yuko kando. Walinda mema. Jamani, Yesu yuko mbele, Yesu yu nyuma, Yesu yuko kando. Walinda mema. Jamani, Yesu yuko mbele, Yesu yu nyuma, Yesu yuko kando. Walinda mema.
Bwana Yesu asifiwe. Huwa ninapenda nyimbo za tenzi. Tenzi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uende pamoja nami, maanake sitarajii nitabaki hapa kwa muda mrefu. Naomba Roho wa Mungu akaweze kunitumia kwa kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza kabisa ningependa kumshuhudia Mungu kwanza kabla sijaingia katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaamini kupitia katika huo ushuhuda pia inaweza kutoa mtu mahali fulani. Haleluya.
Amen.
Nilizaliwa katika kaunti ya Kilifi. Kuna boma moja kule mtaa unaitwa Zigunze. Kuna boma moja linaitwa kwa Nyasi. Hawa ni Waduruma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tulikuwa tunaishi kwa babu, kwa sababu babangu alinunua shamba, lakini hakununua shamba la kujenga, alinunua tu shamba la kupanda mahindi. Kwa hivyo huko huwezi kujenga ukaishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tulikuwa tunaishi kwa babu, ambaye huyo babu alioa wake watano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati wa kugawanya lile shamba ikabidi wagawanyiwe hawa wanawake, kwa sababu alikuwa hawezi kuwagawanyia watoto, watoto walikuwa ni wengi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pale ambapo tulikuwa tunaishi ukatokelezea vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile ardhi waligawanya vizuri, halafu baadaye kuna mzee mwingine akaona wivu pale kwenye tulikuwa tunaishi, akasema ni pazuri zaidi kushinda pale kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ilikuwa vita vikali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka ikafikia mahali ya kwamba tunapelekana kwa hesabu chifu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ilifikia wakati nakumbuka siku moja mamangu ni mkulima, akawa amelima mahindi yake vizuri sana, yamenawiri. Lakini yule mzee akaondoka na ng'ombe wake akaenda kuchunga ng'ombe kwenye shamba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mamangu alipoona akafadhaika moyo sana, na haikuwa mara ya kwanza, haikuwa mara ya pili, na haikuwa mara ya tatu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ilikuwa ni vita. Ukimwongelesha anasema nipelekeni mahali popote, maanake mimi ni shambani, maanake mimi ni shambani, sababu hayo mambo na shamba. Akaa nikadhihirika ya kwamba yule mzee ambaye alitimiza hayo mauaji ya nyanyangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na akaendelea kusema kwamba msipoondoka mtamaliza familia mzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ikawa ni vita. Nakumbuka siku moja mamangu akapiga simu akasema kwamba Nawaomba nyote mje hapa nyumbani, tuko na mazungumzo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukaenda kwa mazungumzo, mamangu akatukalisha akatuambia, tafadhali ninaomba kama mngeniruhusu niende kwetu nikaishi, kwa sababu hapa moyo wangu umeshindwa kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ilikuwa hali ngumu. Ametukalisha na anaongea hayo maneno akiwa tayari machozi yanamtiririka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yale machungu ambayo alikuwa akiyapata.
Amen.
Fikiria umelima shamba vizuri, umetumia mbolea vizuri, mahindi yamenawiri vizuri, alafu mtu aje alete ng'ombe wake pale achunge kama ambaye anachunga manyasi. Kwa hivyo ikawa ni kitu cha kuvunja moyo sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mama aliongea hayo yote, halafu baadaye tukamgeukia mzee tukamwambia, sasa tutafanya nini? Mama anaenda. Maana alisema, alipomaliza kusema akasimama, akasema mimi naenda kwa vyangu vyote, niende zangu nikaishi. Naombea amani watoto wangu, nitawaombea kwenye nitakuwa naenda kupumzika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakumbuka ndugu yangu mkubwa alisimama akasema, sasa mama, ukienda huko kwenye unaenda, ukienda usirudi, kwa sababu hujui yale ambayo yatatupitia huko. Kwa hivyo kama umedecide kuenda, wewe nenda na usahau kwamba uko na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hayo alisema kwa sababu ya uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwaka jana ikabidi tuingie katika maombi familia mzima, tutafute mahali pa kuishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukaingia katika maombi na nashukuru Mungu kwa sababu tulipata mahali ile sehemu ya Sokoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika harakati hiyo kulikuwa kuna ndugu yangu mkubwa aliyekuwa yuko na harusi, hata alikuwa ameanza kujenga, lakini ikabidi tuachane kabisa, tusimamishe hizo mambo na tuachane kabisa na hiyo story ya harusi, tuangalie hili swala kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikabidi tukatoka huko tukapata shamba. Shamba yenyewe tunashukuru Mungu ilikuwa inauzwa 250,000. Sasa tukamwambia mzee, vipi, uko sawa? Utalipia hiyo shamba? Uko na 250,000? Akasema mimi sina hiyo 250,000, lakini chenye tutafanya tutaenda kuongea na yule mwenye shamba, kama atakubali tumpatie nusu nusu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huu ni ushuhuda ambao ukiufuatilia vizuri utajua kuna Mungu ambaye anaishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ibidi kuongea na mwenye babangu akaenda kuongea na mwenye shamba, na mwenye shamba akasema sina shida, kulingana na ile history ambayo mmenieleza mtalipa kile kidogo kidogo, lakini saa hii ninawaruhusu mje mwanze kujenga hapo mahali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaanza kuandaa, ikabidi tuanze kubomoa majengo. Mimi nilikuwa tayari nishajenga nyumba yangu, nishatulia. Ikabidi saa hii tuanze gharama tena za kujenga. Tukavunja nyumba ya mzee, tukavunja zile maboma zenye ziko hapo, tukaelekea huo mji mwingine mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani bado ni mwenye wivu. Tulianza na shilingi 50,000, tukawa tunaanza kujenga polepole. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Halafu ukatokelezea bwenyenye akapita kwa huyo mwenye anatuzia shamba akasema kwamba hapa mahali nimepapenda sana, nakuuliza kama unapauza. Akasema ya kwamba hapa mahali tayari nishapauza, hapajanunuliwa, lakini kuna watu tuliongea tukakubaliana, mpaka saa hii wanalipa pesa polepole. Bwana Yesu asifiwe. Yule bwenyenye akasema waregeshie pesa yao, mimi nitalipa mara mbili ya hiyo.
Amen.
Cash, amekuja na cash money. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikawa changamoto, lakini ashukuriwe Mungu aishie, kwa sababu yule mzee alisema tulikuwa kwenye agreement na hao watu, na hao watu nikiwaangalia hivi wanamtii Mungu, na mimi siwezi kuenda against na hao watu. Nenda ukatafute shamba kwingine, hao waache walipe polepole mpaka watakapomaliza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukaendelea kulipa polepole mpaka tukamaliza, tukajenga nyumba, tukaondoa harusi ya ndugu yetu mkubwa, na saa hii tumekuwa settled. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni ushuhuda ambao unanipatia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maanake ilifikia wakati mpaka yule mzee mwenye alifanya mpaka tukagura, ilifikia wakati mpaka akasema ya kwamba nyinyi mnasaidiwa na kanisani peke yake. Huko kanisani ndipo ambapo mmekuweka hai, kumemfanya nyinyi mmekuwa hai. Lakini isingekuwa ni kanisani, nishakuwa nishamalizana na boma mzima. Bwana Yesu sana.
Amen.
Na si mchezo. Pale mtaani hakuna mtu ambaye hajui kwamba yule mzee ni mchawi. Hata mtoto mdogo atuma fulani nenda ukaombe moto, anaogopa kuenda kwa sababu tabia zake zinajulikana. Kama kuna watu ashawaua, watu ashawa watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema nyinyi mmesaidiwa ni kanisani ndio ambako mmekuwa, lakini isingekuwa hapo, ingekuwa sahihi pia nyinyi mmeumia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tulipokuwa tumejenga tumesettle, alipoona kwamba tumegura tumetulia, yeye naye akasema saa hii mimi nishakimbiwa, kwa hivyo itabidi pia nami nitaondoka hapa nikatafute pa kukaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulimwachia shamba ambayo iko na title deed, tukamwachia shamba kwa amani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukamwachia, tukamwambia saa hii sisi tumegura, kwa hivyo una uhuru wa kujenga mpaka huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini yeye anasema saa hii tukipata information kwamba anasema kwamba pia yeye pale pamemchosha, anaamua kugura aende akaishi mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukajua kwamba ni Mungu ambaye anatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lile boma letu kulikuwa kuna wanyama ambao huwa wanalia usiku usiku, wanaitwa bundi, vimuru. Nani anajua kimuru? Wale bundi walikuwa wakitua kwenye nyumba wana usiku kucha, saa 1 mpaka asubuhi, wanajibizana. Kila boma kuna mabundi wana. Tukiuliza majirani, vipi tena huko kwenu wako? Wanasema huko kwetu ni salama, hakuna. Mamangu anatoka usiku anaanza kukemea. Ikafikia wakati mpaka nikamwambia mama, usikemee, achana nao. Mimi bila wao kule mimi siwezi kulala. Nimezoea ile ni muziki mimi napata, kwa sababu ushawazoea. Hata kama wewe unafikiri kwamba ni wanyama wa kutisha, lakini mimi nishawazoea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa kweli si kwamba ilikuwa mimi nishawazoea, nilikuwa naongea hivyo kumtia moyo yule mamangu. Maana pia mimi nilikuwa naogopa kwa sababu ni sauti za kutisha. Yule ambaye ashasikia bundi anaweza kukufanya ukawa hutatoka nje kama unahisi haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuifanya shughuli yote hapo ndani, kwa sababu ukisikia hiyo sauti yake inatetemesha, na si mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu kuna wanyama wengine wa kutisha, unasikia usiku wakilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa haiwezi kumaliza muda mrefu.
Amen.
Kila wakati haiwezi kumaliza kama wiki mbili. Msikie mama anapiga simu anasema mimi ni mgonjwa, hapa kwenye niko ni mgonjwa vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu tangu tuende hapo mahali tulipabariki, tulitoa sadaka kwa sababu ya hapo mahali, tukatuma watumishi wa Mungu wakaomba, na saa hii ni salama, hakuna magonjwa tena, ni amani, ni amani, tukifurahia wokovu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nina sababu ya kumtukuza Mungu, nina sababu ya kumshuhudia Mungu, kwa sababu yale ambayo nimeyaona kwa macho yangu wala si ya kusikia ni mengi, ya kuvunja moyo nimeyaona mengi, lakini hata hivyo Mungu ameendelea kutusimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilipofika nyumbani nikamwona mamangu amenawiri vizuri, angalau yuko na mashavu. Nikamuuliza mama, kwani haya mashavu yametoka wapi? Akasema ni amani ndani ya moyo wangu, nahisi amani ndani ya moyo wangu, nahisi amani. Nataka tukaweze kuzungumza mahali, kwa sababu Mungu yuko na sababu na malengo, tukaweze kuzungumzia hizi habari. Ni habari za Lazaro. Naamini kwamba kabisa ni kwamba kila mmoja ashawahi kusikia hizi habari, lakini Mungu yuko na sababu na malengo, tukaweze kuzisikia hizi habari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba kusoma katika kitabu cha Yohana 11 Mstari wa kwanza. Soma mpaka hapo nitakapokuambia kwamba ukome. Pate msomaji mzuri anisomee hizo habari.
Yohana 11 mstari wa kwanza nasema, basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana mahamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi.
Naomba umpatie microphone, nataka kusikia vizuri kwa sababu sitaki kurejelea nisome tena.
Nitasoma katika kitabu cha Yohana mlango wa 11 mstari ule wa kwanza. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana mahamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Yesu akajibu, Je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu. Bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Aliyesema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania ya kuwa anena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia wasiwasi, Lazaro amekufa. Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko, ili mpate kuamini. Lakini na twendeni kwake. Lakini na twendeni kwake.
Biblia inasema ya kwamba wale watu wakaenda kumwendea Yesu wakamwambia, ni kweli, lakini yule rafiki yako Lazaro saa hii kimeumana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu alipozipata hizo habari hakushtuka, akaendelea kufanya kazi zake kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inaniambia alifanya shughuli zake, alikaa huko kwenye alikuwa kama siku mbili hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba yule Lazaro akafa, na alipokufa akazikwa. Yesu bado hajawasili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu baadaye Yesu akawaambia wanafunzi wake, kuna habari zimenikujia kwamba kuna rafiki yangu ni mgonjwa musha, lakini imani yao walikuwa hawaamini kwamba alikuwa amekufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba watoka Yesu na wanafunzi wake Bethania. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini alipofika, alipokuwa anakaribia ule mji, Mariamu ndugu yake Lazaro akamfuata, akaanza kulia, akaanza kutoka machozi, akamwambia Yesu, ungalikuwa hapa ndugu yangu asingalikufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini yale maneno ambayo aliyatoa Yesu, alisema kwamba kwani hujui ya kwamba ndugu yako Lazaro anaweza kufufuka?
Kuomba na kweli endelea dhambi, maana watoto wa Mungu wamekuja Baba yao ambayo ni Mungu ni mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mariamu akasema ya kwamba ninajua ya kwamba anaweza kufufuka, lakini si ufufuo wa sasa, ni hapo utakapokuja kwa mara ya pili ndio ndugu yangu atafufuka.
Ya shetani ikapata ya kuwa itafuata baba yao ambayo ilimuasi Mungu kuanzia kitambo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakaendelea kuomboleza,
Yule ambaye amekuwa mtaalamu kila dhambi.
watu wakawa wanatoa machozi kwa sababu Lazaro amekufa. Watu wengi walikuwa wamejazana pale kwa ajili ya kuomboleza.
Fear the Lord is the beginning of knowledge.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kumcha Bwana ni hekima.
Wanaomboleza kifo cha Lazaro. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana si kuendelea katika dhambi, maana huyo
Inasemekana kwamba Martha alikuwa ndani ya nyumba pia, ndugu yake Lazaro mwingine.
hatengani
Aliposikia habari za kwamba Yesu amekuja, pia na yeye akatoka kumlaki.
Mungu, lazima waendelee usiku na mchana,
Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno yalikuwa hayo hayo, jamani, Yesu ungalikuwa hapa, ndugu yangu asingalifanya nini?
maana tunaambiwa ya kuwa siku itakuja wakati ambapo hiyo neema pia itapata kuondoka.
Asingalikufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mtenda dhambi kila wakati anasahau kuna mwisho
Yesu akamwambia Martha kwamba amini ya kwamba ndugu yako atafufuka.
ambaye ataitamani siku moja apate kufika siku hiyo itakuwa hakuna.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia yeye akasema ninajua kwamba atafufuka, lakini si ufufuo wa saa hii. Utakaporudi mara ya pili ndio ndugu yangu atafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akawaambia kwamba amini amini nawaambia,
Chapter 1 verse 6.
yeyote atakayeniamini mimi hatakufa, lakini hata ajapokufa kuishi ataishi tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Claim to have fellowship with him
Yesu akalia machozi kwa sababu ya kuomboleza alipokuwa akiwaangalia kina Martha wakiugua mioyo, alipokuwa akiangalia kina Mariamu wakiugua moyo, Yesu akaanza kutokwa na machozi
in the darkness, do not live. But if you walk in the
kwa sababu ya ule uchungu, pia naye akaanza kusikia.
light, we have
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baadaye Yesu akawauliza, mmemuweka wapi?
his son
Bwana Yesu asifiwe sana.
heaven.
Lakini yale majibu ambayo walitoa, walisema kwamba twende tukakuonyeshe tulipomuweka, lakini Baba, ni siku ya nne saa hii ananuka.
Kwa hakika kumcha tutembee kwenye nuru, tuache vitu vya giza, tuache masengenyo,
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipofika pale akawaambia, sasa ondoeni hili jiwe.
kujikinai, kujipenda, fitina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamwambia Yesu, hili jiwe sisi hatuwezi kuliondoa kwa sababu huyu mtu ni siku ya nne saa hii na huyo mtu ameoza, ananuka.
Tunaambiwa kila wakati lazima tukuwe watiifu kwa Mungu,
Bwana Yesu asifiwe sana.
lazima kwa Mungu.
Makaburi ya wakati ule yalikuwa si makaburi kama ya siku hizi.
Alikuwa mtiifu,
Kaburi ambalo linachongwa vizuri, halafu baadaye unawekwa hapo ndani, halafu ni kama kuna mlango. Sasa walikuwa wakitumia mawe wanakuwekelea hapo.
tumekuwa wakaidi
Kwa hivyo mtu yeyote akitaka kutazama mwili wakati wowote anaweza kuondoa jiwe akaangalia mwili vizuri.
hali hata wana wa Mungu, lakini venye anatuona
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu ibidi asisitize, aseme kwamba tafadhali ondoeni jiwe.
katika sehemu tumependa kufichana na kufanya mambo mengine
Yesu asifiwe sana.
kwa niaba ya kusema ya kuwa
Biblia inasema ya kwamba jiwe likaondolewa.
tunafikiria ya kuwa
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akainua macho mbinguni akasema ya kwamba Baba, ninajua kwamba unanisikia kila siku.
tunafikiria tunaambiwa ya kuwa
Lazaro akaisikia Yesu akatoka ili hali amefunga sana. Pigie Yesu vizuri. Bwana Yesu sana. Walikuwa hawaamini ya kwamba ndugu yao anaweza kufufuka.
ndio maana
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baadaye Mungu alijidhihirisha mahali pale.
yao wana
Lazaro katika jina la Yesu Kristo akafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
sisi tumekuwa wakaidi,
Wanatufunza nini jioni hii ya leo ama mchana wa leo?
hatufanyi,
Huenda ukawa umefikia mahali zile changamoto ambazo unapitia ukasema kwamba hapa kwenye imefika haiwezekani, haiwezekani.
lakini
Bwana Yesu asifiwe. Wale wanakwambia ondoa jiwe.
imepita, nimesonga karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Pale siku ya kuanguka.
Huenda ukawa labda umechumbiwa zaidi ya wanaume watano. Kila atakayekuja anakutoroka, kila atakayekuja anakutoroka, mpaka umefikia mahali unasema saa hii liwalo na liwe, lenye litapita katikati yangu napita nalo.
Siku ya kuja tunasema sisi
Bwana Yesu asifiwe sana. Umefikia wakati unasema saa hii niko tayari hata kama ni mlevi, saa hii niko tayari hata kama ni mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa hii niko tayari hata kama ni mtu ambaye hajielewelewi, lakini kwa sababu amesema kwamba ananipenda nitapita naye. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya Mungu inakwambia ondoa hofu, ondoa jiwe, kwa maana Mungu anakutengenezea muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna time ya kukata tamaa. Lililobaki saa hii naamini kwamba Mungu yuko na Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niwaambie ya kwamba huyu Mungu tunayemwabudu ni Mungu mkubwa anayeweza kufanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliyekuwa na uwezo wa kutingisha milima, hakuna jambo ambalo haliwezi.
This is the message we have heard from him and God is light and in him there is no darkness at all.
Bwana Yesu asifiwe sana.
If we claim to have fellowship with him,
Ukiondoka pale kazini, wenzako wamepata ya kuongea.
walk the darkness, we lie out of the truth.
Oh, anategeshea, tutaongea na bosi amuondoe hapa kazini.
The light, he is the light the Father, and the blood of Jesus, his Son, purifies.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watu umeingia katika kanisani, kuna watu wamekukalia vikao.
Verse 8. If we
Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema ya kwamba ngoja tumwangalie mwaka huu kama atatoboa. Nataka nikwambie ya kwamba ondoa jiwe, maana unaenda kutoboa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niambie kanisa ya kwamba hakuna time ya kukata tamaa, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi.
purifies us. If we claim
Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao wanatabiri ya kwamba wewe mwaka huu utakufa, watakufa wao katika jina la Yesu Kristo.
lies, and his word is not in
Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao wanatabiri ya kwamba hautaendelea, watashuhudia maendeleo yako katika jina la Yesu Kristo.
Tunasema tumeokoka na
Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao wanasema hautaolewa, watashuhudia harusi yao katika jina la Yesu Kristo.
7.
Kwa maana Mungu anaenda kukupandisha katika kiwango kingine.
Kila wakati
Utajishangaa mpaka wewe mwenyewe utasema, je, kweli ni Mungu ambaye ameniweka hapa?
dunia tumwendea Bwana apate kututakasa ili siku yaendayo atanyakuwa kanisa lake bali tukawa tayari tumejiandaa, ilikuwa hakuna chochote chenye shetani inaweza akainyosha
Bwana Yesu asifiwe sana. Utafanya kusikia watu wanatafuta kazi, lakini wewe matajiri watakung'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe sana. Utafanya kusikia watu wanalalamika, mimi nimetafuta kazi, sasa hii niko na miaka miwili nazungusha makaratasi kila mahali.
wa wake, kwa sababu kuwa siku ya saa imuitayo
Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mabosi wanakufuata wanakuambia, yule anakulipa pesa ngapi?
katika tutoe
Analipa shilingi 20,000, mimi nitakulipa 40. Hebu achana naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
ya dunia, tupate roho, maana yeye ni roho.
Wanakuambia achana naye, lakini usimwambie.
Kila wakati tuangalie ambayo tulifanyiwa kule msalabani, akatufanyisha
Watu wanatafuta kazi, wewe mabosi wanakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nitabirie kanisa ya kwamba mateso utayasikia kwa wengine, si kwako, katika jina la Yesu Kristo.
sadaka ya kwanza ambayo inastahili kila mtu apate kutoa ni
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini kuna Mungu anayeishi katika yale mazingira ambayo nimeishi.
yako, ndiyo ambayo utafanya ndani kupitia roho yako ndiyo itakupata ambayo
Nimeamini kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa sababu babangu ni mtu ambaye amemjua Mungu.
ni saa ya hatari, ni saa ya kilio,
Alifikia mahali alipoona vita vimezidi pale nyumbani, akatukalisha akatuambia, tafadhali naomba wanangu mshikilie wokovu vizuri, kwa sababu wokovu wangu na wa mama yenu hautawasaidia na hautawapeleka mahali popote.
unavyoishi. Kidogo tu tamani wakati
Na ukitaka kufa mapema usishikilie Mungu vizuri, wewe jishikilie shikilie tu hivyo hivyo, utakufa mapema.
wanazidi katika roho na kweli, ndio watu ambao watanyakuliwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akatutia woga, ikabidi kila mmoja akasimama katika zamu yake.
Asifiwe Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Inatufahamisha
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamesimama kinyume, wanasema kwamba hilo kanisa la Mararani Mwaka huu nitafungwa.
tutalia wapi Hiyo muda ambao tunapopewa tumeweka
Nataka nikutabirie katika jina la Yesu Kristo, ondoa hofu, kwa maana Mungu aliye mbinguni anaenda kutupigania.
Katika kweli
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna matumaini ya mti uliokatwa, unaweza kuchipuka tena.
ndio watapata kuokolewa.
Haijalishi wamekuumiza kiwango gani, haijalishi wamekudharauliwa kwa kiwango gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi umepata maumivu ya kiwango gani, lakini nataka nikwambie, simama katika zamu yako, unaenda kumwona Mungu mwaka huu.
Wa pili,
Bwana Yesu asifiwe sana. Siku nyingine ni hapa, ninazungumza habari za hapa.
lazima tuangalie na watu ambao wasioamini.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaosema kwamba hautapata kazi, utapata kazi katika jina la Yesu Kristo.
Wanatarajia lakini watu tunaoishi nao, tumeishi
Wanaosema ya kwamba hautaendelea, watashuhudia maendeleo yako.
na watu wasiojua Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amekata tamaa, anasema watoto wangu watasoma vipi?
Ambao kufikia vile tunavyotaka sisi.
Bwana asifiwe. Sasa wako high school na haujui school fees utatoa wapi.
Naambiwa kuna wakati ambaye itakuwa wakati mchana wa leo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mchana wa leo nimetumwa na Mungu niambiwe kwamba ondoa jiwe, kwa maana Mungu anaenda kukupigania.
Je, wewe
Watoto wako wanaenda kusoma vizuri.
unataka kujua?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Maana leo uko, kesho
Ninamwamini Mungu ambaye anaishi, Mungu ambaye nimemuona akitenda mambo ya ajabu ambayo mimi mwenyewe nilikuwa siamini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kitu cha kwanza tunaambiwa Bwana ni kitu aina gani?
Nishaona mambo makubwa. Kwa sababu gani? Nyanyangu alipoaga, alipokuwa amekaribia kuaga, kuna maneno aliyaongea akasema kwamba
Ni mtenda dhambi, uongo ya ukweli ukweli, hapatikani kwa dhambi.
mkinipeleka hospitalini niacheni nimuombe Mungu, lakini mkinipeleka hospitalini
Kila wakati anafanya bidii asipatikane na mawaa,
hiyo siku ndio ambayo nita.
asipatikane
Wale ambao walisikia yale maneno akiongea walikuwa wanaagua kwa sababu yale maneno ambayo yaliongea.
zao.
Huenda ikawa tusingempeleka hospitali, huenda ikawa alikuwa angepona.
Ndio maana tunaambiwa tujihadhari sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ninaamini Mungu anaweza kutenda miujiza.
First Peter chapter 2 verse 1.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi familia yako inapitia changamoto.
3.
Labda inaweza kuwa bwanako ni magombano tu kila wakati. Kia kwamba watu wanaleta mabwana zao kanisani, mwaka huu tutashuhudia nako akiingia hapa mahali.
Like newborn baby, pure. By it you may grow up in
Bwana Yesu asifiwe sana. I believe in a powerful God.
that you have tasted
Ninaamini Mungu mwenye nguvu.
is good. Praising Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliyetoa familia yetu katika mahali pagumu, mahali palipokuwa pamedharauliwa, lakini Mungu akatuweka mahali pengine pa kuheshimika.
Wachana na dhambi. Wachana na masengenyo ya fitina, uongo, kujikinai, chuki,
Bwana Yesu asifiwe sana.
usherati, na muishi maisha kama watoto waliozaliwa vile mnavyojua,
Haijalishi biashara yako imekuwa chini mpaka umefikia wakati unasema ya kwamba hii biashara hapa kwenye imefikia nitaifunga.
ambao wanakula maziwa ya kitakatifu,
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anakwambia ondoa jiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
tupate
Yesu anakwambia ondoa jiwe. Mchana wa leo Yesu anakwambia ondoa jiwe, unaenda kuniona.
tuzidi kukua katika tunaambiwa lazima tukue, na kama tunataka kukua kama wana watakatifu ya Bwana,
Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe magonjwa mengine ambayo tunapitia ni Mungu mwenyewe ameruhusu, ili anataka utukufu wa Mungu ukadhihirike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia wewe watu wakaweze kumjua Mungu.
tumeonja
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo unaweza kuona shida yako imekawia kawia, ukasema ya kwamba hapa nimeonewa, lakini kupitia wewe, kwa ile shida unayopitia, kuna watu watamjua Mungu kwa sababu Mungu anakutengenezea ushuhuda.
baraka uponyaji wake na kila wakati ulinzi wake. Tumeona
Bwana Yesu asifiwe sana.
lazima watoto wa Mungu wafanye bidii kuishi maisha ya kitakatifu.
Kuna matumaini ya mti uliokatwa, unaweza kuchipuka tena.
Tumesoma
Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba kusomewa katika kitabu cha Isaya mstari wa 2 na wa 3.
maisha ya kitakatifu, maisha ya unyenyekevu, maisha ya maisha ya kutafuta uso wa Bwana, maisha ambayo inampendeza Mungu usiku na mchana.
Isaya mlango wa 45.
Hatuwezi tukadouble deal Mungu. That's why you always been warned that you are not supposed to stand.
Soma katika kitabu cha Isaya mlango wa 45 kuanzia mstari wa pili.
Not to walk in a winding way, but we are supposed to walk in a straight path towards
Mpaka watatu.
Nitakwenda mbele yako na kupaza, nitarudia.
Lakini vile tunavyoishi sisi we are living in a prostitute church ambao
Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza.
walishiriki katika utakatifu na huku pia wanafanya dhambi.
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma.
Maisha ya kutojali,
Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, nami Mungu wa Israeli.
maisha ya careless, na sio dhambi inapokuja kutoka kwa Roho.
Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie Mungu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana 2 verse 11
Anasema atakwenda mbele yako na kupasawazisha pale mahali ambapo pamekwaruzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale ambapo umeumizwa.
anasema ya
Bwana Yesu asifiwe sana. Ile mitego ambayo umetegewa.
guard you as foreigners and pilgrims
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anaenda anasema kwamba ninaenda kupasawazisha.
flee from sinful desire.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Na
Ile milango ambayo umefungiwa, Bwana anasema ninaenda kuifungua.
kuwa utoke kabisa
Bwana Yesu asifiwe sana.
katika dhambi,
Na anasema naam, mtaamini ya kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
katika kutamani dhambi
Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kwa miguu yako.
ambayo inapigana vita kwa roho. Tuishi maisha mazuri, tusione ya watu ambao wanatulaumu ya kuwa tunafanya vibaya,
Naomba praise and worship wakasonge hapa mbele.
ili waone mazuri na wazidi
Huenda ikawa huduma yako imekufa. Huenda ikawa labda umefika mahali unasema hapa mahali kwenye nimefika ni mwisho.
kwa wakati ambapo
Lakini mchana wa leo Yesu anakuambia kwamba ondoa jiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Huenda ikawa umedharauliwa kwa kiwango kikubwa.
Tuzidi kumtumikia Yesu. Lazima
Huenda ikawa huduma yako imedharauliwa.
my friend, lazima kila wakati
Lakini Bwana jioni ya mchana wa leo anasema ya kwamba ondoa jiwe.
nyakati mbaya,
Bwana Yesu asifiwe sana.
nyakati za hatari,
Naomba mnipatie wimbo wa kuabudu.
na lazima wajue hapa duniani si kwetu.
Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa.
Tutaondoshwa hapa.
Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako
Usiyeshindwa.
Utukufu na heshima Bwana
Ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa.
utukufu na heshima Bwana,
Ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa.
utukufu na heshima Bwana,
Baba, ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa.
utukufu na heshima Bwana,
Utukufu ni zako Yawe, ni zako usiye. Ni wakati wako saa hii umwambie huyo Mungu lile jambo ambalo ungetaka akufanyie. Nataka nikwambie ya kwamba Mungu yupo hapa mahali. Anasema ya kwamba ondoa jiwe.
utukufu na
Anasema ya kwamba ondoa hofu.
Bwana,
Anasema ya kwamba ondoa shaka. Anasema ya kwamba ondoa wasiwasi, kwa maana wale maadui hautawaona tena.
utukufu na heshima Bwana,
Yesu wangu ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa.
Kila mmoja aende mbele za Mungu, sema neno. Inawezekana kwamba umefika mahali pagumu, lakini mchana wa leo Yesu anasema ya kwamba ondoa jiwe, yale mateso ambayo Mungu ameyaona juu yako, anasema ya kwamba hayo mateso yamefika mwisho. Hakuna wakati wa kukata tamaa tena, hakuna wakati wa kufadhaika tena, kwa sababu Mungu wa upendo anaenda kukuonekania. Ni wakati wako upaze sauti kwa Mungu sasa. Ni wakati wako umlilie Mungu mchana wa leo. Ninaamini Mungu anayeishi. Ninaamini Mungu ambaye ametenda mambo ya ajabu. Ninaamini Mungu ambaye amenitoa mbali. Ninaamini Mungu ambaye anatingisha milima. Ninaamini Mungu ambaye yuko na uweza. Ninaamini Mungu ambaye yote. Ninaamini Mungu ambaye yuko na uweza. Ninaamini Mungu ambaye yote. Ninaamini Yesu kwamba mtendee mema watu wako Baba. Hakuna kama wewe Yesu. Utukufu na heshima zina wewe. Nataka Bwana ukaonekane kwa watumishi wako. Haijalishi Baba wameroga gani, haijalishi Bwana kuoneka mioyo, haijalishi Bwana wamefikia kikomo, lakini Bwana tunakuita mchana wa leo, shuka Baba, tunakuita mchana wa leo, shuka. Yesu ni nani kama wewe? Yesu ni nani kama wewe? Nani kama wewe Yesu? Unayetusamehe ni wewe, unayetenda miujiza ni wewe, unayetuhesabia haki ni wewe, unayejua kilio chetu ni wewe, unayejua maumbile yetu ni wewe, unayejua masuala yetu ni wewe. Tenda mema kwa ajili ya mtu yule, tenda mema kwa ajili ya mtu yule, tenda mema kwa ajili ya roho inayougua. Kuna mwingine Bwana amedharauliwa, kuna mwingine anahitaji faraja, kuna mwingine Bwana anahitaji kuinuliwa, kuna mwingine Bwana amepondeka moyo. Wewe ni Mungu wa kutia moyo, usituache Yehova, usiache kanisa lako Yesu. Kuna wengine Bwana wanasema ya kwamba hatutafaulu katika maisha. Kuna wengine Bwana wametukalia kao, wanasema kwamba hatutafaulu. Ni nani kama wewe Yesu? Unayejua mioyo ya watu wako, unayejua mahitaji ya mioyo ya watu, unayejua mioyo ya watu. Shuka kwa ajili ya kweli. Kuna mioyo imepondeka, kuna watu wanahitaji kukuona, kuna watu wanahitaji kukuona, kuna watu wanahitaji kukuona. Shuka Baba, ukashughulikie mioyo yao. Shuka Baba kwa ajili ya mioyo yao. Shuka Baba kwa ajili ya mioyo yao. Shuka Baba kwa ajili ya mioyo yao. Hakuna Mungu kama wewe. Nani kama wewe?
Wanyama wa porini wanyama wa porini
Nani kama wewe?
Shida za kifamilia mpaka unajua kabisa kwamba katikati ya watu wangu ninapigwa vita. Biblia inasema hivi, Herode akaunyosha mkono akamuua Yohana. Alipoona kwamba jambo hilo linawafurahisha Wayahudi, majira yalipofika kama yale yale, akaunyosha mkono tena akataka kumkamata Petro amuue. Watu wamepigwa vita, wamepita, wameenda. Hata wewe unapigwa vita na unajua unapigwa vita. Jambo moja lililomponya Petro, maana tayari alikuwa amekamatwa na Herode na akawekwa katika gereza. Biblia inasema kwamba waumini wakakusanyika katika nyumba inaitwa ya Mariamu, wakaanza kumlilia Mungu, wakasema kwamba inatosha, maana tulishuhudia kwa macho yetu, tukaona Yohana anauawa, tukaona Yakobo anauawa, na hivi sasa Herode huyo huyo amefurahia, ametaka kuwafurahisha Wayahudi kwa kumwangamiza Petro. Bwana, shuka, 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 shuka Bwana. Wakalia katika chumba cha Mariamu, wakamwita Bwana, shuka uweze kumkomboa Petro, shuka ukatupatie suluhisho kama familia, shuka ukatupatie suluhisho kama nyumba yetu, shuka ukanipatie suluhisho kwa maisha yangu. Hakuna suluhu nyingine, hauwezi kutoboa. Kimbia hapa, ni nafasi ya wazi. Mungu amenena, sio mimi. Kuna mtu katikati ya ibada hii, katikati ya kusanyiko hili, anapitia changamoto za kifamilia, yaani anapigwa vita pale ndani. Nimetaka kuomba na huyu, lakini kama wewe uko katika kategori hiyo, umepewa nafasi hiyo, songa hapa. Singetaka kuwachokesha waliokusanyika hapa, lakini kwa sababu Mungu amekusudia kumtenda jambo mtu, haitakuwa vizuri kwamba tufunge ibada hii na kurudi majumbani kwetu wakati tumemfungia Mungu asitende kwa mtu aliyekusudia kumtenda. Naomba uvumilivu wako, naomba utulivu wako, na ukichoka basi acha kwa rehema za Mungu uongozwe kwa miguu yako, ufanye lile ambalo unasikia kwamba ni bora, lakini Mungu apewe nafasi hii ya kuhudumia watu wake. Mungu achukue nafasi ahudumie watu wake kikamilifu. Waimbaji, tumwabudu Mungu,
Unaweza Bwana, unaweza
tumwabudu. Sema imetosha
yale mwanadamu asiyoyaweza.
Baba, imetosha.
Unaweza Mungu, unaweza,
Fungua milango Yesu, Yesu.
unaweza Bwana, yale mwanadamu asiyoyaweza. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, yale mwanadamu asiyoyaweza. Unaweza Mungu, unaweza, unaweza, unaweza